Karibu sana kwa channel ya Baba Jimmy na familia. Niko hapa na Mama Jimmy wangu, alafu kuna ndugu yangu Enoch ako hapa. Na video ya leo itakuwa ni kuinstall kitu inaitwa mini split. Unajua hapa Amerika kuna baridi na joto, si ndio Mama Jimmy? Na hii kitu tunahitaji kuweka ni wakati nyumba tuseme nje ni joto kali na mnahitaji baridi ndani ya nyumba, so hiyo kitu inaweka baridi. Na wakati kama saa hii weather ni mzuri but imekwanga baridi. Kama baridi ni kali na mnahitaji joto kwa nyumba, hiyo kitu inaweka joto kwa nyumba. So sponsor ya video ya leo ni Costway, na hao ndio wamesupply mini split ambayo tutakuwa tunaweka kwa hii video. So vitu ndio hii ndio mini split iko hapa ndani na nataka kuifungua. So imekuja kwa box mbili, alafu line set ya 25 feet. So kuna kitu moja ambayo inakuwa nje na ingine ambayo inakuwa ndani kwa ukuta, na hii ndio ya kuiunganisha. So nataka nizifungue kwanza haraka haraka tuone venye inakaa, ndio niweze kutafuta njia ya kuweka simiti. Kitu ya kwanza tunahitaji kufanya leo ni kukoroga simiti hapo nje penye hii unit ya nje itakuwa inakaa. So nataka nifungue nione venye inakaa, alafu tuone. So nimefungua hii vitu, ndio hizi hapa. Kwanza sifungui hii yote juu nataka tu kuona hii. So hii inaonyesha hewa inapita ikikuja hivi, na mahali pa kuconnect ni hapo. So nataka hii iface ukuta, alafu hii iface hewa ikienda hivi. So nataka hii ikuwe ikiface hivi kidogo, na mahali penye hiyo waya iko ni hapa. So tuseme hii unit inafaa ikuwe upande wa huko. So sasa tunaweza enda huko nje na tutafute mambao na tuanze kutengeneza venye tutaweka simiti. Ndugu yangu hapa ananisaidia kukata hizi mbao. Hii ndio itakuwa na kazi ya kubeba hiyo simiti, na mimi nataka nichukue hii jembe nianze kuandaa penye tutakuwa tunaweka hiyo foam ya kukoroga simiti. So hapa nimejaribu kumark penye nataka kukoroga simiti. So hii ndio outlet ama connection yenye itakuwa inatumika kwa mini split, na nataka hiyo mini split ikuwe hapa hivi. So nimejaribu kumark hapa chini na nataka kutumia jembe kutengeneza hapa. Sasa hapa nimejaribu kuitengeneza kwa flat ingie ndani kidogo. Sasa kwenda kuangalia ndugu yangu kama amemaliza na hizo mbao, tuziunganishe, tuweke hapo, tupime level yake na kukoroga simiti. Sasa hapa tumesha koroga simiti, ndio hii hapa, na tumetengeneza forms, ndio hii sasa tunataka kuiweka hapa. Sijui niweke watoto wanisaidie kuchukua video. Hey Jimmy! Jimmy! You want to come help Daddy video a little bit? Thank you. Kuja nisaidie. Okay, Jimmy, you want to hold it right there? Just make sure you're pointing like that.
Like this?
So you want to see that thing on the bottom. Okay, Nick, you want to...
Cynthia, move, you're covering it.
Hey, Jimmy, you want to come stand over here? That way you can video better. Here, stand a little farther back. There we go. That's good. I think we might need a little bit. Nilijaribu kupiga hesabu ya simiti mifuko mbili, nilitumia ChatGPT inisaidie kujua size ikiwa hivi naweza urefu gani na hiyo simiti mifuko mbili, na naona mahesabu imeingia vizuri.
That's wet.
Sasa ni hivyo hivyo, mini split sasa itakuwa ni 5 yote kwa jumla.
Look, Daddy.
So hii ni ya kwanza, na kuna ingine nafikiri ndio hii hapa, na kuna zingine kwa nyumba, so zitakuwa 5, na hiyo ndio itaweka joto na AC kwa nyumba yetu.
Now you see them building. Looks like jello jelly. Looks like jello.
So acha tuendelee kukoroga hizi zote ya nyumba mzima, alafu nafikiri ikiset kesho asubuhi tunaweza endelea sasa kuweka mini split. Okay, Jimmy, do you want to write your name in the concrete? Then it'll be there.
All the time. It'll be permanent. So write it right here in the middle. Write Jimmy.
I write even better.
M. And then
Two. A Y. Jim.
And I know what I.
There we go. Okay, so this block will say Jimmy. Do you like it or do you want to do it again?
I like it.
You like it? Good.
But you can always redo it.
There's his block. Well, you can redo it now, but by tomorrow you can't.
What?
So, hii ni fun tu ya watoto, wacha waandike hivi. Cynthia achukue ingine. Cynthia, move away. That's wet. You don't want to step in it. Okay, sasa acha tuende tukoroge ingine. Hata watoto wengine waandike majina pia. Okay, here's the second one. Napenda kuanza katikati. Good job, Cynthia. You like it? Oh, very fancy. Okay, good job. Well, you can go play and you can ask Giddy if he wants to write his name too. Sasa hii ni ya pili, bado imebaki tatu. Wacha tuendelee kukoroga simiti. So kuna vitu vingi tulihitaji na ndio hizi zingine. Hizi ni insulation ya kuweka nyuma ya drywall. Kuna hizi screw na vitu ika hapa na drywall ika hapa, wako wanaiweka ndani, so wanatusaidia kuweka inaenda ndani. So hii ndio vitu tulihitaji, ndio sasa tuendelee kuweka hiyo mini split. So baada ya hapo kirudi nyumbani nafaa tuweke hizi kwa ukuta, ndio sasa mini split tunaweza kuziweka. So sisi tunaendelea hapa, babangu amenisaidia nje, mimi nimekuwa nikifanya drywall ndani na nitawaonyesha hapo. So kwanza hii ni venye tuliweka simiti ya jana na tumeweka mbao, na hiyo mbao imewekewa maskru kwa simiti ndani, alafu hii sasa imewekwa kwa mbao. So unit yenyewe ndio hii. So anaendelea na hiyo wiring kuiunganisha hapa. Kuna hii tumenunua ni pipe na iko na waya zake ya kuconnect kutoka hapo kuje kwa unit. Na acha niende sasa niwaonyeshe huko ndani venye nimeendelea na hiyo drywall. So hapa kwa sababu nyumba yetu ijaisha ndani, lazima tuweke drywall. Ndio hii unit ya ndani ya nyumba itawekewa juu ya hii drywall. So hii ndio nimekuwa nikiweka, na nafikiri hata nimemalizia malizia tu, sijaweka screw zote, lakini si mbaya. Unit yenyewe itawekwa hapo juu. So hapa tumeendelea vizuri. Hii ni mounting yake. So tumeweka kwa ukuta hapa na pipe yake moja iko hapa, tumejaribu kupima itakuwa inapita hapa. So inakuja, zingine hatujakata, lakini itakuwa inakuja huku juu. So sai tunataka kuweka hii unit iende kwa ukuta, iende hapo. Lakini nje tumemaliza wiring, babangu amekuwa akinisaidia. So nitajaribu niwaonyeshe baadaye nje venye iko. So hapa ni penye tumeunganisha, penye tumeweka mini split ni upande ya huko kwa ukuta, na niko saa naunganisha hizi. So hii ni fitting, nataka kuikaza, alafu hii kuna pipe yake iko hapa chini, nataka kuweka hapa baadaye. Kuna drain pipe penye maji itakuwa inadondoka wakati AC inatumika, na hii ni wire, inafaa hizi zote ziende kwa hii pipe ya nje pale. Sasa tumejaribu kukatakata hizi studs penye itakuwa inapita. So kazi iendelee pole pole. Sisi tumeendelea na hiyo kazi, inaendelea vizuri. Sasa tunachukua kwanza break ya lunch, but unit ya nje nafikiri tumemalizia malizia. So wiring yake ndio hiyo, kuna wire ya nje inatokea kwa hii kujia huku naingia hapa. Alafu sasa kuna wire ya kuunganisha kutoka kwa hii unit ya nje kwenda unit ya ndani, napitia hapo, na hiyo naye imeunganishwa. Alafu pipes hizo kwa unit ya ndani ndio hizi, so hizo zimekwisha wekwa.
So kuna process ya kufungua. Saa hii hatujaifungua. Kwanza kuna kitu inaitwa vacuum pump, lazima tutumie hiyo, na hiyo itavuruta hewa yote itoke kwa hizo lines, na tunaiweka kupima kama kuna leak yoyote mahali. Tunaiweka muda kwanza vacuum, hewa yote itoke ikuwe vacuum, alafu sasa itulie kwanza kama sijui inakuanga 10 minutes ama muda gani, ikae tu hivyo uone kama pressure itabadilika. Kama itabadilika kumaanisha kuna leakage mahali na inafaa kutengeneza kwanza. Ikisha onyesha kuwa ni sawa, na kuna venye tunaanza kufungua hizo valve sasa ambayo ziko hapa hivi. So baada ya kufungua hizo valves na kutengeneza hiyo kila kitu, tukifungua hapo tuhakikishe tumeunganisha kila kitu huko ndani, na ni kuwasha tu stima na kutest kama itakuwa inafanya. So kwanza acha niende lunch, alafu tuendelee na kazi baadaye. So saa hii ni baada ya lunch na kazi inaendelea. So hii ndio inaitwa vacuum pump na inatoa hewa yote kwa hizo mapipes venye imeenda hivi. So hii inaonyesha kuwa kuna vacuum, na hii tuseme inafanya kazi kadhaa, lakini mainly inasafisha. So inasafisha, inahakikisha hakuna maji, hakuna hewa ndani, ili wakati tutakapofungua hii, kuna kitu inaitwa refrigerant itakuwa inapita ndani ya hizo pipes. So tumemalizia ku vacuum na saa inatulia tulia, so inaonyesha hapa kuwa kuna vacuum, na tunangoja 10 minutes tuone kama itatingika. Kama haitatingika, tunaweza kuendelea na hii mambo ya kufungua valves na nini, na ianze kufanya kazi. So saa hii tumefungua pressure na tunataka kuconfirm kama hii vitu ina leak. So tuna spray ni sabuni na maji kidogo, tuone kama hewa inatoka. Kama haitoki, tuko sawa. So tumeconfirm hakuna mahali penye maji inatoka, nini hizo bubbles. So saa hii tunafungua hii pole bas, na hiyo sasa imejaza pressure. Hii ni kufungua hii kitu kabisa, na tuende huko ndani kutest kama iko sawa. Kwanza nifungue hii ya juu, nifungue ya chini, alafu tuende tutest kama inafanya. So acha tuwashe tuone. Ndio hii. Nimesikia ikifanya tit. Sasa acha tuone kama naweza washa na remote. Ndio hiyo. Okay. Ndio hii. Nimeweka 77. Nimeona iko inafanya. Tuone kama itaanza kufanya. Nimesikia imeanza kunguruma. Acha tuone kama itaweka joto. So mode zake ziko mingi hapa. So hapa naweza set kwa auto, cool, dry, heat. So najaribu kuset nini heat. Nimeweka 80 degrees Fahrenheit. Acha tuone kama itaanza kutoa hewa joto. So sai iko inafanya. Leta hewa joto, unaweza ona hii. Hii ni ile tu ku nipendushe. Kiona yani nikiweka mbele naonyesha kuna hewa inatoka kwa wingi sana. Hii yenyewe inaenda juu chini na kuna ndani, sijui kama mtasikia vizuri juu hewa iko. Kuna fins ya ndani inaenda hivi na hii ya chini inaenda hivi, so inasaidia kutawanyisha hiyo hewa kwa rumu mzima. So na inasukuma hewa na nguvu sana, hii iko sawa. So hii ndio kuweka joto na baridi kwa nyumba yetu. Mungu ni mwema sana. Nashukuru sana Costway kusponsor hii video, ndio hii unit hapo juu. Na kama mnahitaji kuona model zao zingine ama kufuatilia, mnaweza enda kwa website yao ambayo link itakuwa kwa description hapo chini. Nafikiri video ya leo inaishia hapo. Hizi units tuko nazo nyingi ambayo inafaa tuweke. So hii ni ya kwanza na zitakuwa 5 kwa nyumba yetu yote. So but hao wamesponsor hii video, so ukitaka kuona mambo mingi kuwahusu, naomba mponyeze link hapa chini kwa description. Lakini video ya leo nafikiri itaishia hapo. Nimeshukuru sana wote ambao wamewatch. Bye.